Wewe. Unajifanya unajiliza hapo, si ndio? Hivi Sudi, unajua maana kwa wapenzi wewe? Nadhani hujui maana yake, si ndio? Na kwa nini umenitongoza? Tuna miezi kadhaa. Kila nikijitahidi nikukuruke, nimekupa maajabu yote. Lakini mwenzangu haunithamini kabisa kama sio mpenzi wako. Kwa nini unanifanyia hivi? Kwani nimekukosea nini? Sina mvuto eh? Labda mimi sina mvuto wa mapenzi. Sudi, mimi nakupenda lakini nimechoka na mambo yako. Mimi nataka watoto, tujenge familia. Mimi ndio lengo langu hilo Sudi. Kwa nini unanifanyia makusudi? Kwa nini unanifanyia hivyo?
Zubeda, mimi sio kama napenda. Mimi sipendi hali inayotokea. Mungu mwenye shahidi Zubeda.
Usimsingizie Mungu Sudi. Nimeshachoka na hayo maneno yako. Umenisikia wewe? Haya, niambie sasa, nani anilizishe kama sio wewe? Wewe si ndio mpenzi wangu? Wewe si ndio unanitimizia haja zangu? Wewe si ndio unanifanyia kila kitu ili mimi nilizike?
Zubeda.
Zubeda.
Kuniita huku kichochoroni ndio nini sasa?
Mwana, lengo na mazumuni kukuita hapa, nahitaji umtongoze shemeji yako Sudi.
Nini? Hivi wewe Zubeda, unachukulia mapenzi simple eh? Baba mmoja mama mmoja, ndugu wanagombana, wanauana kwa sababu ya mapenzi. Hai weje mimi na wewe kitu na rafiki yake, huoni kama ni hatari? Mimi siwezi kufanya kazi yako.
Tunataniana sana, lakini kwa swala hili nipo serious kwa sababu mimi simuelewi Sudi anachonifanyia. Yaani kila siku yeye ananiambia amna. Sasa mimi sijaelewa, nataka nijue mwenyewe na uthibitisho huu utatoka kwako kama kweli afanyi kazi au anafanya kazi. Nataka wewe ndio unithibitishie mpenzi wangu. Naomba
Nimekukubalia mambo mengi sana, lakini hilo siwezi kukubali hata kidogo. Ni gumu sana hilo swala.
nakuomba nistiri shoga yako. Nataka nimjue shemeji yako alivyo kupitia wewe.
Mapenzi hayajaribiwi hata siku moja. Je, nikija kumpenda kweli inakuwaje?
Wewe una azimu. Nimekwambia umjaribie, sijakwambia umpende. Ninachotaka mimi kujua tu mpenzi wangu yuko vizuri au yuko vibaya. Ni kimoja tu ninachotaka kujua na wala sio kutembea naye. Sawa?
Haya, nimekuelewa.
Vua nguo zote, yani fanya kila kitu maujanja yako, maana nakujua mtoto wewe. Yani kila kitu fanya maujanja ujanja yako yote. Mimi nadhani atanasa tu. Hapo ndo nitapojua Sudi yumo au hayumo.
Shemeji, nimekuja hapa nina maongezi na wewe. Kiukweli inanisumbua sana katika moyo wangu. Kila ninapokuona, kiukweli umetoka kunivutia sana. Nakupenda sana.
Hivi unachokiongea kinatoka kwenye mdomo wako au masikio yangu yananidanganya? Alafu inawezekanaje? Kwa sababu rafiki yako mimi ni mpenzi wangu. Hicho ni kitu ambacho kwangu hakiwezi kikatokea.
Shemeji, ukweli nakupenda sana. Yaani nashindwa kuvumilia kabisa. Nahisi wewe ni mwanaume sahihi kwangu. Kwanza rafiki yangu hata hamuendani. Shemeji, tafadhali naomba unifikirie.
Mimi nikwambie kitu kimoja shemeji. Ningeomba uende alafu tutafute muda mwingine wa kuzungumza haya, kwa sababu umenikuta kichwa changu hakiko sawa kabisa. Kuna vitu vinanichanganya katika akili yangu.
Wewe nipe nafasi siku moja tu nikuchanganye, wewe mwenyewe utaona. Shemeji, najua michezo yote.
Utaenjoy sana. Shemeji, tafadhali naomba unifikirie. Nategemea jibu zuri kutoka kwako.
Kwanza kabisa niweze kusema asante, pia nikupongeze kwa kazi nzuri ambayo umeweza kuifanya. Na nikwambie tu kwamba hakuwahi kutokea mwanamke ambaye ameifanya shughuli uliyofanya wewe saizi. Wewe ni mwanamke na nusu.
Ah, shemeji, yaani wala hata usiwazi. Hapa umefika. Ni mtoto wa Kitanga. Yaani nimekupa robo tu. Hata kwenye nusu sijafika. We tulia, utajilia vingi tu. Karibu Tanga.
Alafu nikwambie tu usiniite shemeji, kwa sababu mimi nataka tuwe wapenzi sasa hivi. Na sijawahi kumuona mwanamke kama wewe katika hii dunia. Umekuwa mwanamke wa mfano katika maisha yangu.
Sawa shemeji, lakini wewe si ulisema unampenda sana Zubeda?
Kuna wakati uliopita na wakati uliopo. Hiyo hata shuleni tulifundishwa kwenye masomo ya Kiswahili. Kwa hiyo mimi nahisi kipindi ambacho nazungumza na mpenda Zubeda ni kipindi cha wakati uliopita. Sasa hivi tupo katika wakati uliopo. Nakupenda sana.
Ah, shemeji. Ah, mpenzi wangu, mi nimekuelewa
Najua shogangu kazi ushaikamilisha.
vizuri kabisa. Kazi yako nimemaliza, japo ilikuwa ngumu, ila kama unavyonijua nimeitenda vilivyo kabisa.
Yaani unataka kumaanisha umeimaliza kama nilivyokuagiza, si ndio?
Nilishangaa kuniambia eti mume wako sijui mgonjwa sijui nini, lakini yuko vizuri kabisa. Yaani mtoto kanipelekea mpaka kanipelekea tena, yaani yuko
Ina maana mlifanya. Ina maana Sudi alikuwa ananichezea mchezo, si ndio? Hamna shida. Sasa hapa nachokitaka sasa hivi ni kuona mbele ya macho yangu.
Kivipi? Mbona sijakuelewa?
Yaani namaanisha hivi, wakati ule mchezo mnaocheza, ili nihakikishe kwa macho yangu niwaone.
Utakuwa na moyo wa kutazama kweli? Haya, mimi nitakufungulia panzia, jicho lako litabaki kutazama, ila sidhani kama utavumilia, maana mume yuko vizuri sana.
Shemeji. Shemeji vipi? Kwema huko? Shemeji, sikuelewi. Salamu imekuwa vita.